Katikati hapo.
Haya,
Mwalimu mmepoteza.
Kocha, pole kwa mechi.
rudi kidogo hivi.
Mwalimu
Asante. Nasikitika tumepoteza mchezo ambao tulistahili kushinda au kama hakuto kushinda tulistahili hata kupata sare. Tunajua mechi ilikuwa ngumu na uzuri tuliwasoma Yanga kwa muda mrefu sana, na ndio maana umeona tumeingia na mpango wa kwanza tukafanikiwa dakika 30 za mwanzoni, lakini baadaye kama dakika 37 wenzetu baada ya kupata goli ikatubidi tubadilishe hata na mfumo na kuangalia wao mapungufu yao kwa sehemu gani, tukafanikiwa tukaongeza idadi ya washambuliaji na tulikuwa tunajua madefender wao ukifanya pressure za mara kwa mara na ukiwa press wanafanya makosa, tukapata goli la kusawazisha, tukaongeza goli. Baadaye mwisho wa siku tukaangalia namna gani sasa kuona tunajaribu kuiziba mechi hasa katika sehemu ya katikati, pia nao tukafanikiwa, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwishoni naweza kusema goli la tatu limeweza kuwatoa mchezoni wachezaji wangu. Mwisho wa siku tukapoteza mechi ambayo tulistahili kufanya vizuri.
Mmelalamika sana baada ya goli hilo kufungwa. Vipi labda kwa upande wenu, nadhani labda kuna kitu ambacho mnaona hakijaenda sawa kwa upande wenu?
Mechi ilikuwa live. Mimi kama mwalimu nazungumzia performance. Kama kuna changamoto ambayo imetokea, uzuri mechi ilikuwa live, ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo mimi naangalia performance. Kwa tukio jinsi lilivyotokea, golikipa alienda juu kucheza mpira, golikipa huwaga analindwa muda mwingine.
Shukrani sana.
Yeah.
Kocha Liogope, mmebakisha michezo miwili ya ligi na bado timu ipo chini kule. Pengine nini ambacho mnakwenda nacho kwenye ile michezo miwili ya ligi ya kumalizia ili msalie ligi kuu soka Tanzania bara?
Hii spirit ambayo tulikuwa nayo leo, tumecheza na timu kubwa, tumeperform kama hivi. Yangu kwa mechi ambazo naenda kucheza ni mechi za level zetu, tutakwenda kuperform, tutapata matokeo, inshallah tutabaki katika ligi kuu. Tuna nafasi kubwa sana kubaki katika msimu ujao.
Shukrani sana.